Wow. Jamani dada, leo umependeza. Ulijuaje? Maana nina mpango, nataka leo nikutoe out dadangu. Na ulivyopendeza hapo hapo. Mdogo wangu nawe jamani una mambo. Sasa nimependeza na nini? Au kwa sababu leo nimebadilika, nimevaa wigi au? Oh, dada jamani. Au wewe ulivyopendeza? Yaani umependeza leo. Malemba tupa kule. Leo nataka nikutoe out dadangu, nikupeleke sehemu ka enjoy dada. Na utoke humu ndani. Ah, we naye una mikwara. Hizo hela za kunitoa out unazitoa wapi? Dada, jamani dada. Unanidharau? Mi nina hela wewe, tuondoke zetu bwana. Tushapendeza, tuondoke. Ila shemeji yako mi sijamuaga, itakuwaje sasa? Hii watu tena na mahabaniwe na ume zenu. Haya, mpigie sasa simu muage, mi nakusubiri nje. Mdogo wangu jamani, unajua kabisa mi sitaki kunywa kabisa pombe sasa hivi. Mbona umenileta huku jamani? Dada jamani, nakubali ndio pombe hujanywa muda mrefu, lakini dada, leo acha tujifresh kidogo eh? Tutoe uchovu, tumekuwa na stress. Acha tutoke leo, utoke sasa, wewe utoke ndani eh? Kunywa kidogo, enjoy, sio sana dada. Kwa hiyo utaenjoy. Twende bwana, acha mambo yako. Kusema ukweli, mdogo wangu, leo umenifurahisha sana, umenifanya kidogo akili yangu imechangamka changamka, naona watu nini nini, yani kujifungia nako ndani kweli ni stress. Nilikuwa nahitaji kitu. Ah, umenifurahisha sana. Yeah, of course dada, nilikwambia mi nilijua kabisa unahitaji kitu dadangu. Kwa hiyo nikaona why not? Eh? Enjoy dada. Haya ndo maisha, sio kujifungia fungia ndani dada. Kuolewa sio kuzeeka dadangu. Eh, angalia upande mwingine wa maisha watu wanavyo enjoy. Fry. Yeah. Nakubaliana na wewe. Of course na enjoy na naona bia zishaanza kuniingiaingia. Ah. Na enjoy sana. Mpenzi, twende kule mwisho kabisa. Sawa mpenzi, ila angalia kabisa drama ya siku ile sikupenda. Kwa hiyo hakikisha kwamba mke wako hayuko maeneo haya. Hapa pamekaa sana vizuri mpenzi, enjoy. Au unaponaje? Ndiyo, pamekaa vizuri, ila naona kama tumekaa mbalimbali. Hii imekaa sawa mpenzi, acha tukae tu hivi hivi, maana hata mtu yote akitokea utajua jinsi ya kujitetea. Dada, nataka nikuonyeshe kitu, ila naomba usifanye fujo yoyote. Na umeona shemeji ameingia hapa, angalia nyuma, yupo na mwanamke. Angalia meza kule nyuma kabisa, utamwona amekaa na mwanamke. Ila dada, tafadhali usifanye fujo yoyote. Unasemaje dogo? Hebu rudia tena, unajua sijakuelewa. Dada, ndio maana nakwambia tulia. Tulia hivyo hivyo dadangu, acha pressure, utaharibu kila kitu. We tulia kwanza, hawajatuona. Nitatuliaje sasa mdogo wangu? Siwezi kutulia, watu wenyewe nishaona wale pale nyuma. Yaani siwezi kabisa, mi lazima niwafate. Siwezi mdogo wangu, yani siwezi, yani shemeji yako huyu. Mi ngoja niende kwa kweli. We dada we. Dada, dada njoo kwanza. Mme wangu, kila siku unanifanyia matukio, sijawahi kushuhudia. Leo nimeona mme wangu mwenyewe kwa macho yangu. Kweli imefikia hatua kunifanyia hivi mimi eh? Yaani hadi sasa hivi siamini. We Tony, huyu ni nani tena?
Eh? Huyu ni nani nakuuliza? Unakimbilia wapi mwanamke? Wewe si unajidai sana ni mrembo wa kuchukua mabwana za watu. Eh? Unakimbilia wapi sasa? Suka nawe bwana wako ulipokuwa umekaa. Nakwambia sasa ndio utanijua mimi leo nani. Hii jamani dada, mbona mimi tu naje kuambia kwamba ana mke? Eh? Mi hata sikujui. Mi kweli kweli tena muulize Tony. Umezoea kuchukua bwana za watu we binti? We ni binti mdogo sana. Eh? We ni binti mdogo sana. Huna cha kufanya mjini, kazi kudanganya bwana za watu eti. Yaani leo utanijua kama mimi ni nani na kuuliza. Kweli dada, mimi tu najua kuniambia kwamba ana mke. Na hata kama shaniambia, hata kama mke wake namjua, sio wewe. Mke wake ni yule kule, sio wewe. Ulikuwa unajidai mjanja kuhusu kujidai kuchukua mabwana za watu, leo umekipata bibi wewe. Mtoto mdogo unashinda kujitafutia mumeo. Umemwona sasa mwenye mume leo? Eh, eti piskali. Unamwona mwenye mume? Dada, hebu muongezee, mpige. Na wewe bwana yake ashamkimbia. Huyo mjinga hata sijui amekimbilia wapi. Yaani nilikuwa nataka nimrarue uso mzima. Yaani nilikuwa nataka leo nimkomeshe. Yaani nilikuwa nataka leo nimharibu hiyo sura yake. Mi dada, nilikuwa nakwambia kila siku. Nilikuwa nakwambia wewe unisikii. Umeyaona leo mwenyewe. Usije ukaona kama mimi mnafiki. Umeyaona mwenyewe. Ndio maana nakwambia jitoka nje, pendeza dadangu. Ya mume wako makubwa, ndio hayo. Yaani mimi akili ishachanganyikana hapa saizi. Hebu tuende kwanza nyumbani nikamkute mpuuzi mwingine yani leo.